Goma, tumechoka.
Hawa ni wafanyabiashara wa vichwa vya ng'ombe katika jiji la Arusha, ambapo hapa ni machinjioni, na wanavyoonekana hapa ni kwamba wamegoma baada ya bei kupanda hafla, bei ambayo wananunulia vichwa hivyo, ambapo wanasema mwanzo walikuwa wakinunua kichwa kimoja cha shilingi 20,000, hivi sasa wanauziwa kwa shilingi 50,000, na kile kikubwa ambacho walikuwa wanauziwa kwa shilingi 50,000 sasa wanauziwa 80,000 mpaka laki na ushee, kitu ambacho hawapati faida yoyote baada ya kuuza vichwa hivyo. Sasa wamegoma mpaka ambapo hatima yao ya bei ya vichwa hivi itakapojulikana ili waweze kuendelea na biashara hiyo. ChazBEDA TV iko eneo la kutokana na vurugu hizi ambazo zimetokea, wafanyabiashara ama wauzaji wa vichwa hivi vya ng'ombe wamejifungia ndani, hali iliyopelekea wafanyabiashara hao kutaka kuvunja geti ili waweze kuingia ndani na kumruhusu mwandishi wa habari hizi ChazBEDA TV aweze kuongea na wafanyabiashara hawa wauzaji wa vichwa vya ng'ombe, watoe maelezo ni kwa nini wanapandisha bei na kuuza bei ya juu ambayo wao wafanyabiashara wadogo hawapati faida yoyote.
Wanahamisha ndani vichwa, wanahamisha huku ndani. Wanahamisha ndani.
Hapa ni machinjioni, sehemu ambapo wanachinja ng'ombe lakini pia wanauza vichwa. Nao naona mbele ni wafanyabiashara wa vichwa na wanalalamika kwamba bei imekuwa kubwa kiasi kwamba hawapati faida yoyote wanaponunua vichwa hivi, kwani bei imeongezeka kiasi kwamba wanauziwa kichwa kimoja shilingi 60,000, 70, 80, kitu ambacho hawezi kupata faida yoyote. Sasa nitaongea na mmoja kati ya wanaouza wafanyabiashara hawa ili atueleze ni kwa nini wanauza vichwa kwa bei kubwa zaidi.
Hawezi kuja, hawezi kuja, hawezi kuja, hawezi kuja. Yaani kuja hawezi. Ng'ombe zimepanda, ng'ombe umepanda bei. Kwa hiyo sasa ile bidhaa ambayo tulikuwa tunauza,
Toa sauti.
ile bidhaa ambayo tunauza, ile bidhaa ya ng'ombe, kwa hiyo ikabidi ipande bei kidogo pia. Kwa hiyo sasa hao wateja wetu ambao tunauzia ndio kitu ambacho wanalalamikia.
Bei imepanda toka lini?
Imepanda tangu mwezi wa 12 mpaka na sasa hivi.
Ilikuwa shilingi ngapi na sasa ni shilingi ngapi?
Ilikuwa 30,000, kwa sasa hivi imefika 50,000.
Mzee, una maelezo gani? Wanasema kwamba hapana, unasema uongo, sio kweli unachokiongea. Wanasema unasema uongo.
Inategemea sasa, mimi sasa hiyo siwezi kujibu kwa sababu kuna wengine pia ambao wananunua kwetu alafu wanaenda kuuza huko. Kwa hiyo sasa sijui mimi, inategemea na mtu atakavyonunua, kwa sababu pia kuna watu ambao wananunua kwetu wao wanaenda kuwauzia wengine.
Sasa kichwa kidogo sasa hivi ndo kinauzwa 50,000, kile kichwa cha 20, kile kichwa kikubwa ndo kinauzwa 80 mpaka laki. Sasa tukaomba matajiri wanaowauzia hawa wauza vichwa sasa kule Arusha Miti machinjioni kule ndani kuna Matajiri ambao wanawauzia vichwa. Tungeomba kama wamewapandishia bei, wawashushie hawa wauza vichwa bei, ili na sisi wanunuaji wadogo wadogo tunayoenda kuuza pisi moja moja tuweze kunufaika na hii biashara, kwa sababu sisi tunashindwa hata mtaji sasa hivi hatuna. Tunatoa nauli, gharama za chakula, hela yote inakata. Gharama ya kutengeneza hiyo kichwa mpaka mlaji wa mwisho aje ale ni hasara. Mkaa tunanunua shilingi 60,000 70,000. Sasa ukiangalia changamoto hiyo yote, hiyo hela itoe. Tukawaomba hao wauza vichwa watushushie bei. Sasa tunapopata taarifa kwamba huko machinjioni wananunua kwa bei rahisi, kuna mpaka 35,000 30, lakini kile 35 ndio wanakuja kutuzia sisi 70,000 80,000. Sasa ukiangalia hiyo gharama ni kubwa mno, tunaumizwa sana. Tunaomba tutafutie matajiri.
Bei elekezi.
Tuna viongozi wetu tumewachagua wanne, wakaongee na matajiri wanaouza vichwa na hawa ambao wanaotuuzia sisi, wale wanaowauzia kule ndani, wakae kwa pamoja, waweke bei elekezi, ili siku ambapo wakitugeuka wale viongozi wetu wafuatilie kule ndani.
Na kwa nini wao wanakataa?
Na vichwa vinakaa mpaka vinawekwa kwenye friji, vingine vinawekwa utapaka wadudu kabisa.
Wapi kwa wapi?
Kwa nini wao wanakataa kushusha bei?
Hawataki kushusha bei kwa sababu si wameshaona sisi tunakubali kununua, ndio maana imefikia stage ya mwisho leo, tumefika mwisho tukaona tugome.
Tunapigwa vibaya.
Na sasa mgomo huu utakuwa paka lini? Mtagoma paka lini?
Mgomo huu ni endelevu wa siku 3. Endapo wakiweza kukaa na matajiri hata kesho, wakaweza kukaa na matajiri kule ndani, hawa wanaotuzia wa rejareja na wale matajiri wanaowauzia wa jumla kule ndani, wakae na viongozi wetu, wakubaliane, waweke bei elekezi ambaye sisi wanunuaji tutanufaika na hiyo bei.
Na wao wanasemaje? Kwa nini hawataki kushusha?
Acheni mjoni hapa uza vichwa.
Hawataki kushusha kwa sababu hatujawahi kugoma. Sasa leo wanatudanganya sisi kule ndani wanauza bei ghali, lakini sio bei ghali. Tunataka matajiri watoe bei, tujue bei ya matajiri ni shilingi fulani, na viongozi wetu wajue matajiri watoe
Sisi wanatuumiza.
matajiri. Sasa vichwa viko hapo ndani, tumekataa kuvinunua.
Wameficha vichwa tena.
Walivyowaona nyie wameenda kuvificha huko ndani. Tunataka mkavichungulie na mkavipige picha, muone vichwa vilivyoko vinavyouzwa 70,000 na
Si kwa sababu wanajua ni wizi. Ndio.
Na risiti tunataka.
80,000, na tunataka na risiti.
Miaka mingapi ya majina yangu kamili naitwa Wilson Charles. Tatizo hapa ni bei mkuu. Tatizo ni bei elekezi hatuna. Tunauziwa bei ambayo ni ya ukandamizaji. Umeshaona bana?
Ndio.
Kwa hiyo biashara zetu saa nyingine unauziwa kichwa kwa bei ya macho. Kwa mariziano.
Na hii bei imepanda leo au ilikuwa toka lini?
Yaani kwa sisi tulishazoea. Biashara inakuwa na msimu labda kwa sikukuu tunauziwa kichwa bei rahisi kidogo.
Kwa hiyo leo ndio mkaamua mgome mpaka
Sio leo, yani tangia Januari. Vichwa vimepanda bei mno. Yaani kile kichwa ambacho ulikuwa unanunua kwa mfano 30,000 35, sasa hivi ni 70 80.
Kwa hiyo nina maana
Mpaka laki. Kwa hiyo inakuwa sisi kwa sisi wafanyabiashara sisi tunaenda kuuza mtaani au kwenye vibanda.
hampati faida yote.
Kwa faida ni ndogo, unakuta ile faida unapata siku moja, unakuja kujazia tena unanunua kingine. Umeshaona bana? Kwa hiyo sasa na sisi tulichogomea leo, tunataka bei elekezi ambayo kidogo ni bei rafiki, ambayo unaweza kufanya kitu upate maslahi mapana. Hasa wanakuuzia wao kwa siku moja, yani kwa mara moja vinaisha, lakini wewe unaenda kuhangaika nacho. Unachokipata. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi tunacholilia sisi ni kipato kinakuwa kidogo. Semaji la
Mimi naitwa Filemoni William.
semaji la kafu.
Wamama wakiuziwa vichwa bei ghali, ina maana hata mimi na mimi nakosa wateja, ina maana wanakimbia, nakosa wateja wa kucharanga.
Kwisha.
Ila leo tumesema watakoma, ina maana nafuu vikae siku 3, na iko siku tutawaleta muangalie kwenye friji vichwa watu wanavyouziwa. Na tunajiongeza kwa ajisi wafanye mpango wapunguze bei ya mama.
Sio siku leo mheshimiwa.
Jamani, mimi naitwa Janet Didas Minja, mfanyabiashara wa vichwa, ila tunateseka sasa. Wamama ndio wamama wapambanaji, tunateseka mno. Hebu jamani, watu angalia hii biashara, maana kipande unauza 1000 alafu unauziwa kichwa 70,000 80,000 mpaka 500 kipande. Tutaishije kwa hali hii jamani? Hebu watu watuangalie na sisi tumetaabika mno jamani. Mama Samia kokote aliko angalie. Jamani, tunateseka mama, tunashindwa kurudisha mkopo jamani, tunashindwa kabisa Marejesho Arusha Meat hapa jamani, sisi wenyewe tunataabika.
Sababu wanajua wanachokifanya pengine si halali na pengine si vizuri, kwa sababu wangeweza kuongea na kujieleza ni kwa nini wanauza kwa bei kubwa zaidi ambayo ingetakiwa kuuzwa. Kwa hiyo tunaomba mamlaka husika ya serikali iingilie kati swala hili ili wafanyabiashara hawa waweze kufanya biashara katika hali ambayo na wao wanaweza kupata faida. Nikiripoti kutoka hapa machinjioni, mimi ni ChazBeda wa ChazBeda TV.
Asante.